Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, kwa kipindi cha miezi 10 iliyopita tu, jumla ya watu 11 walifariki dunia kwa kushambuliwa na wanyama aina ya fisi na mamba, huku watu wanne wakijeruhiwa na zaidi ya watu 117 waliharibiwa mashamba yao pamoja na mazao na viboko kwa sababu ya kulima ndani ya mita 60 kutoka Ziwa Victoria wilayani Sengerema, kitendo ambacho kinadaiwa ni ukiukwaji wa sheria. Diwani wa viti maalum tarafa ya Katunguru Janet Machera Kasobi amesema hali si shwari kwa kata ambazo zipo kando ya kando ya ziwa kutokana na wananchi wengi wameendelea kupoteza maisha kutokana na kuliwa na mamba, huku akiziomba mamlaka zinazohusika na wanyamapori kuongeza vizuizi.
Kiukweli hali si shwari Sengerema katika wilaya yetu, especially zile kata ambazo ziko kando kando ya ziwa Victoria. Kwa kweli huku kwetu tuna changamoto kubwa sana ya mamba ambao wanakula watu, na tunaona au tunaiomba serikali iingilie kati kiukweli kuhakikisha kwamba tunapata njia yoyote mbadala ambayo inaweza kutusaidia kuhakikisha wananchi wetu hawaliwi na mamba. Pia tuna changamoto nyingine ya fisi. Fisi ni changamoto kubwa sana katika maeneo yetu. Unakuta fisi hao kuanzia saa 1, saa 2 wanatembea, wanaunguruma, yani ni changamoto. Na zaidi ya yote wamekuwa kuna maeneo wakibeba mifugo na kuna maeneo wakishambulia hata wanadamu pia ambao ni wananchi wetu. Kwa hiyo sisi kama madiwani tunaiomba serikali yetu ambayo ni sikivu sana iweze kuliangalia hili swala kwa jicho la tatu na kutuletea wataalamu ambao watatusaidia kuhakikisha kwamba hii changamoto inaisha na hizi kero zinaisha kwa wananchi wetu, kwa sababu imefikia mahala sehemu nyingine kwenye kata zetu mpaka wazazi wanakuwa inabidi wawasindikize wanafunzi mapema wale wanaokwenda shuleni asubuhi, wazazi wao wanawasindikiza, kwa sababu kama kata ya Tabaruka tulisikia kuna mwanafunzi aliliwa makalio. Kwa hiyo na sehemu nyingine kama vile Chimfufu fisi walikuwa wanakula watu. Sisi kwetu katika kata yetu ya Katunguru fisi wamekuwepo, lakini wamekuwa wakishambulia tu zaidi, wakishambulia mifugo, lakini mamba wamekuwa wakishambulia wanadamu. Katika kata yetu ya Katunguru kuna na Buyagu kule ambao wanashambulia.
Aidha, diwani wa kata ya Tabaruka Sospeter Busumabu ameiomba serikali kuona namna gani ya kuwapunguza fisi hao kutokana na madhara makubwa ambayo wameendelea kuyapata wananchi.
Ni kweli kwenye halmashauri ya Sengerema baadhi ya kata zinateseka sana na wanyamapori, na hususan swala la fisi imekuwa ni habari ya mjini, kwa maana ya kwamba toka tuanze kulalamika mpaka sasa hivi hatuna taarifa yoyote ya kwamba maafisa wa wanyamapori kwa mwaka huu wameua fisi kiasi gani. Wao wanatoka ofisini wanafika kwenye maeneo ya mapori wanawinda, lakini mwisho wa siku wale wanyama hawawapati. Na mwisho wa siku tumekuja kugundua kwamba ule muda wanaofika porini labda saa 1 saa 2 wametoka, hawawezi kupata fisi, na kwa idadi yao ni wachache. Kwa hiyo tunakuwa tunakosa sasa msaada kama tunavyohitaji, lakini mafanikio hayapo kutoka TAMISEMI. Na sisi sasa kama halmashauri tunahitaji wataalamu wa kuweza kuwaua hao fisi. Fisi ni wengi, ukienda kata ya Tabaruka ni wengi mno, ni mamia ya fisi. Ukienda kata ya Katunguru ni mamia ya fisi. Angalia kata ya Buyagu fisi ni wengi, kata ya Kishinda ni wengi. Fisi hawa wanakula mbuzi wa watu na kurudisha maendeleo ya wananchi nyuma, wanakula ng'ombe. Fisi hawa ni tishio kwa wananchi. Ukiangalia kata ya Tabaruka pale mwaka jana kuna mtoto aliliwa makalio. Lakini takwimu za wanyamapori wanavyokuja, wao wanazungumza kama hali ya kawaida, kiasi kwamba sisi kama wawakilishi wa wananchi tunapata shida sana na kuona sasa hivi hawa watu hawana huruma na binadamu wanaopoteza uhai. Mamba wameliwa, wamekula wananchi pale Busisi, mamba wanakula wananchi Buchosa. Lakini mwisho wa siku unapoangalia majibu ni kama vile majibu ni yale yale tu, maafisa wa wanyamapori ni wachache, maafisa wa wanyamapori wanafanya kazi. Sisi impact tunayoitaka ni kuona fisi wanauawa, kwa maana hatuna tija na fisi wilaya ya Sengerema, maana hatuna hifadhi ya fisi, hatuoni faida ya fisi wilaya ya Sengerema.
Kutokana na malalamiko hayo, afisa uhifadhi daraja la kwanza kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA Omar Mpita Amesema kumekuwepo na wimbi kubwa la watu kufa na wengine kujeruhiwa na mamba pamoja na fisi, sababu zikiwa ni mila na desturi ya jamii inayoishi mwambao mwa Ziwa Victoria. Baadhi yao hawajengi mabafu na badala yake kuogelea ziwani, kitendo ambacho kinawapa hamasa wanyama hasa mamba kuwashambulia.
Kuuawa. Kwa hiyo katika wilaya ya Sengerema ambayo kwenye mkoa wa Mwanza tunapata changamoto ya mwingiliano wa wanyamapori na binadamu, hususani wanyama jamii ya mamba, kiboko na fisi ambao hawa wako katika haya mazingira yetu. Sasa hawa wanyama wamekuwa wakisababisha taharuki, na hii taharuki inakuwa wakati fulani wanyama hawa wanawajeruhi watu, wanawaua, lakini wanaharibu mali za hawa watu. Kwa hiyo sisi kama ofisi ya Ditachi Mwanza hatuishi kwenye haya maeneo, lakini tunachokifanya tumetengeneza mtandao wa mawasiliano katika hayo maeneo, kuanzia wenye viti wa vijiji, watendaji wa vijiji, madiwani, ambao wao wanapotupa taarifa sisi tunafika kwa haraka kwenye hayo maeneo kwa ajili ya kuondoa hiyo taharuki. Sasa nini tunachokifanya? Sisi tuna kitu kinaitwa doria. Kuna doria zile za mara kwa mara tunazifanya, kuna doria ambazo baada ya tukio kutokea, lakini kuna doria ambazo tunazifanya kwa kujaribu kuzuia yale matukio. Sasa tukichukulia kwa mfano wanyamapori jamii ya fisi, katika doria zetu tunakwenda na silaha, na pindi tunapokwenda kwenye yale maeneo ambayo fisi wapo, tunawavuna hao fisi, kwa maana kuwaondolea uhai hao wanyama ili wananchi waweze kupata raha ya kuishi katika mazingira yao. Na hususani pia wanyama kama vile kiboko, wanyama mamba, tunafanya hivyo hivyo ambayo tunafanya katika wilaya Sengerema hii, katika halmashauri ya wilaya Buchosa tumeshakuwa tunafanya uvunaji wa wanyama jamii ya mamba kwa ajili ya kupunguzia wananchi hizo taharuki ili waweze kuishi kwa amani katika maeneo yao. Lakini pia tunapokwenda kwenye maeneo hayo tunaua pia viboko, tunawavuna kwa ajili ya kuwapunguzia wananchi kero kwa kutokana na hawa wanyama. Tunachokipata ambayo ni changamoto kubwa, kwanza tunapata changamoto ya ushirikiano hafifu. Sisi tunatoa askari wanakuja kwenye maeneo husika kwa ajili ya kutoa ile huduma ambayo wananchi wanahitaji. Lakini wakifika kule hawa wananchi wana mila zao na desturi. Kwa mfano mtu unapomfuata akuoneshe sehemu ya fisi, anakwambia anaogopa kwa sababu yeye anajua wale fisi mambo yake, si ndio bwana? Kwa hiyo ule ushirikiano hafifu tunaupata, yani unakuwa ushirikiano ni hafifu mno. Lakini tunapata kuna kitu kingine ambacho kinachangia hawa watu wana mila na desturi. Kwa mfano wananchi wao wanakwambia mtu yeye kuoga ziwani ni mila yake, lazima akajiloweke ndo anaona ameoga, si ndio bwana? Lazima akufua aingie maji aguse. Sasa sisi tunatoa rai kwa wananchi, si ndio bwana, kwamba zile mila na desturi za kutumia yale maji kama vile hakuna chochote kule waziache. Mtu achote maji atoke nje ya ziwa aende akaoge, achote maji aende nje ya ziwa akafue, achote maji aende akaoshe vyombo. Ile tabia ya wao kwenda kuingia kwenye maji moja kwa moja na kufanya shughuli zao ni tabia hatarishi. Kwa mfano utakuta wavuvi pia wanatumia zana duni. Kwa mfano unakuta mtu kuna kitu kina ngalawa inaitwa boneti. Yaani ametengeneza tu matete yuko pale juu ambayo mamba rahisi kabisa kumchukua au kiboko kumchukua kumpiga pale ni rahisi kabisa. Kwa hiyo wapunguze zile kutumia zile zana duni. Watumie ngalawa ambazo ziko zimejengwa imara kwa mbao ili waweze kwenda. Lakini pia kwenye hawa watu wanaofanya kilimo wajaribu kuzingatia ule ulimaji wa mita 60, zile mita 60 kutoka kwenye ziwa, wazingatie ile sheria ili wabaki kuwa salama wao na mazao yao. Mbali ya hivyo, kila siku tutakuwa tunalalamika tu kiboko, kwa sababu kiboko anatoka kwenye ziwa anakwenda nje kutafuta chakula. Sasa chakula cha kwanza anachokikuta ni wewe mahindi yako umealima au wewe mpunga wako, atakula tu, hamna namna, si ndio bwana? Mamba umejipeleka mwenyewe ziwani, umeenda kuogelea na yeye ndo mazingira yake ya kuwinda. Hata kuna tutapofuata zile sheria na taratibu za kutumia maji, za kutumia maeneo yetu, tutakuwa salama na tutaendelea kuwa salama.
Ian Mark Technologies ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya kiteknolojia. Huduma tunazotoa ni pamoja na kuuza laptop, kuuza desktop, kuuza printer na photocopy machine, kuuza mabegi ya kisasa ya aina zote ya laptop, kuuza vifaa vya kompyuta, kuuza na kufunga kamera, yani CCTV kamera, kuuza router, switch na vifaa vya networking, kuuza simu na vifaa vyake. Vifaa vyetu vyote vina warranty ya kuanzia mwaka mmoja. Ian Mark Technologies tumesajiliwa na GIPSA na TANEPS. Ian Mark Technologies, Tunapatikana Dodoma, opposite na Mkapa House, barabara ya 8. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0768 355 970 na WhatsApp namba 0658 530 824. Barua pepe ni ianmarktechnologies@gmail.com. Ukurasa wa Instagram ni ianmarktech. Nyote mnakaribishwa.